السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. Amma baad, ndugu zangu katika imani, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa rehema na fadhila zake ametuwezesha tukutane muda huu, lakini akawa ametuafikisha tuweze kuishi ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka hatua hii ya kulianza kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi nalo katika utaratibu mwingine kabisa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kumi la mwisho basi akibadilisha maisha yake, akibakia msikitini kwa kukaa itikafu katika kipindi chote mpaka kumi linapomalizika. Mtume sallallahu alaihi wasallam si hivyo tu, lakini alikuwa akijipinda kwa ibada mpaka akaelezwa kwamba kana yashuddu mizara. Lakini si hivyo tu, akiwashirikisha familia yake, wa aikadha ahla, watu wa familia na washiriki katika hili. Na ndio maana hata baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja, itakafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ashri al-awakhir thumma itakafa azwajuhu, halafu walikaa itikafu wake zake. Na ilipokuja thumma, si kwa maana ya kwamba wakati wa hai wake hakukaa itikafu, la, walikaa, lakini pia waliendelea kukaa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Lakini lingine kuwa katika kipindi hichi wanatuambia kwamba wa ahya laila, usiku wake wote alikuwa akiuhuisha. Kuihuisha vipi? Kuhuisha kwa kuuacha muda wake wote huu, alikuwa hana nafasi ya kulala katika kipindi hichi, alikuwa hana nafasi ya kulala, muda wote akiutumia kwa ibada. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku kufaidika nao na atuafikishe vile vile kuidiriki Lailatul Qadr. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ndugu zangu katika imani, tuna siku zetu mbili, leo na kesho biidhnillah, kwa mujibu wa ratiba. Tumetakiwa tuzungumzie kidogo kuhusiana na fitna za Masihi Dajjal na namna ya kujikinga nazo. Fitna za Masihi Dajjal na namna ya kujikinga nazo. Hili ndilo ambalo tulilotakiwa tulizungumze ndani ya siku hizi mbili, na tutajitahidi inshallah kufupisha, sababu ni kisa chake na taarifa zake ni ndefu kidogo. Tutajaribu kutufupisha, tutoe sura fupi ya huyu Masihi Dajjal, lakini tuone misingi ya fitina zake na tuone namna gani tunaweza kujikinga na nini na hizo fitina za Masihi Dajjal. Tuelewe tu kwamba hakuna shari katika shari zilizowahi kutokea kuliko shari inayolingana shari ya nini, inayolingana shari ya fitna za nini, Masihi Dajjal. Shari zote unazozisikia kwamba fitna zote ambazo watu zinawapata, lakini fitna ya huyu kiumbe huyu itakuwa ni kubwa kupindukia, itakuwa ni kubwa kupindukia. Sasa huyu bwana umaarufu wake anaitwa kwamba ni Masihi Dajjal, Masihi Dajjal. Na wanatuambia wenyewe kwamba neno Dajjal maakhudhu min ad-dajjal wa huwa al-kadhib. Neno Dajjal limechukuliwa kutokana na masdar Dajjal, na Dajjal huisema kwamba maana yake ni nini? Alkadhib, uongo. Kwa tunaposema Masihi Dajjal kwamba ni masihi wa nini? Wa uongo, masihi wa uongo.
Kwa hiyo hii kwa ufupi, kuna maelezo mengi, wengine wanazungumza kwamba Dajjali na chibuko lake na mengineyo, lakini tumeleta hilo kwa ufupi. Moja ya maana maarufu ni kwamba Dajjal mina dajjal, ambayo ni nini? Alkadhib, kwamba huyu atakuwa nini? Ni muongo. Sasa lakini tunapozungumza Masihi Dajjal tunazungumzia alamu ala shakhs yadhharu fi akhir zaman yad'i rububiyya, ni jina la mtu, jina la mtu ambaye atadhihiri katika zama za mwisho, atadhihiri katika zama za mwisho, lakini atadai uungu. Tazama huyo Dajjal, ukienda katika historia na maelezo yake ni mengi, ni mengi, kwa sababu kulikuwa na bwana mmoja huko katika Madina alikuwa amebeba sifa nyingi zinazofanana na nini? Na Masihi Dajjal, mpaka baadhi ya masahaba wakawa wanadhani kwamba ndiyo nani? Ndio Masihi Dajjal. Na akwali za wanawachuoni nyingi kuhusiana na hilo, nitakuja kugusia kidogo kidogo. Sasa huyu bwana atakapokuja kutokezea, atatokezea, lakini atakapotokezea basi yeye atakwenda, wanazungumza kwamba katika tarehe kwamba hatua ya mwanzo atakuwa na ufalme, baada ya hapo atakwenda mbele, atadai utume, atakwenda mwisho atadai nini? Atadai uungu wenyewe, atadai uungu. Atakwenda hatua kwa hatua, kimwisho wake atadai uungu. Kwa hiyo ni hatua ya mwisho kabisa hii ya kwamba ya kudai kwamba yeye ni Mungu, yatadai kwamba ni Mungu. Mara nyingi sana watu huwa wanadai, wanaweza wakadai utume, ukafika madai. Sasa hivi kuna mitume mingi wanadai, sio mitume ni wengi tu. Sasa hivi unakuta mlevi tu naye anaibuka naye mtume na anaweka nyumba yake ibada na watu wanakwenda. Sasa mwingine muhuni tu huko katoka huko kwenye nini vikao vya na anayedai naye tayari watu wanafanya nini? Watu wanakwenda. Ni haya maisha ya leo tuliokuwa nayo, hasa watu ambao kwamba wamekosa miongozo, wamekosa miongozo. Lakini bahati umma huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ummatu dawa, una muongozo. Kwa hiyo anapotokezea tu mtu akadai baadhi ya mambo, ni wepesi sana kufanya nini? Ni wepesi sana kumgundua, kwa sababu wana nini? Wana mwongozo. Lakini hao wengine hawana miongozo, wengine hawana miongozo. Sasa huyu atakapotokezea atafika mahali atafanya nini? Atadai uungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapita kama fitna, atapitisha kwake yeye huyu mambo ya ajabu kabisa, jambo ambalo litakuwa liifanye fitina yako kwa viumbe iwe ni kubwa zaidi, yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwezesha kuyafanya, basi atawafanya kwamba watu wengine wenye imani dhaifu wamkubali. Atafanya mambo ya ajabu, tutakuja kuona huko mbeleni. Kwa hiyo itakapofika namna kama hii sasa, ataanza kutia shaka kwa watu, watu watapata shaka juu ya imani zao, juu ya imani zao. Na katika hali za namna hiyo, kwenye madai yake watu watagawanyika, na tunaweza tukawagawanya katika makundi makuu mawili yenye vikundi zaidi, kwa sababu kutakuwa na kikundi kimoja watamsadiki, watamkubalia moja kwa moja, hawa nini, watakinaye kwamba kweli huyu ni nani? Ni Mungu. Na wako watu wa namna kama hii. Nakumbuka si miaka mingi hapa Kenya kulikuwa na mmoja mwenda wazimu mmoja, naye alidai kwamba ni nani? Ni Mungu. Na watu wakamfuata wakamkubali. Amefariki nafikiri kama miaka miwili au miaka miwili iliyopita Kenya hapo. Alidai uungu na watu wakafanya nini? Wakamkubali, akawa na wafuasi naye. Sasa huyu kutokana na yale anayoyafanya Tutakuja kuona huko mbeleni wako watu watakinai kabisa kwamba huyu ni wakati Waingereza wanataka kukabiliana na sawa ya Kiislamu katika India, hasa walipokuja kutangaza jihad, wakaanza kutangaza jihad, walitafuta njia nyingi sana za kukabiliana na hili. Unajua bara Hindi, India, Pakistan, Bangladesh, yote hii ilikuwa nini? Ilikuwa ni India subcontinent. Sasa hii yote ilikuwa ni bara ambalo asilimia kubwa mno ni Waislamu, wasiokuwa Waislamu ni wachache. Sasa hawa sasa wamekuja na saha ya kutaka kutoka mikononi mwa Mwingereza. Kwa Mwingereza akaandaa mbinu uchungu mzima, miongoni mwa hali za namna hiyo ndio ikaja ikazuka sasa, kukatokea mtu akasema kwamba naye ni nabii, ni nabii. Mpaka leo hii bado ana wafuasi katika ulimwengu kwamba yeye ni nani? Ni nabii. Na unabii unafanya nini? Unaendelea. Unabii huu anaunasibisha nini na Uislamu, lakini tumeshakata ikifika kwamba mtu ana madai ya namna kama hii, tunajua kwamba huyu ni kafir, yuko nje ya nini? Sasa huyu atakapokuja, wako watu ambao watamwamini kwa 100% kwamba huyu ni nani? Ni Mungu. Na wako watu wengine watamfuata. Katika hao watakaokuwa wanamfuata, watakuwa wamemfuata watu kwa kumpenda, kwamba wao wanampenda, wanamfuata, wanampenda, lakini watakuwepo baadhi ya watu wengine wanamfuata kwa kuogopa, kwa sababu atakuwa na vitisho na atafanya mambo, anaweza akakuua na akakufufua. Fitna kubwa mno, fitna kubwa. Kwa fika mahala mtu anaweza kukuua alafu anakufufua, basi ni hatari. Kwa hiyo kutakuwa na nini? Kutakuwa nini na hao sasa watakuwa na upande wa pili ambao wanaomkanusha. Katika hawa wanaomkanusha watagawanyika katika makundi mawili, wanagawanyika katika makundi mawili. Jazallahu khaira walioandaa wakaligusia hili swala, kwa sababu wanataja wanazuoni kwamba miongoni mwa alama za kukaribia kutoka kwake ni kuto kuzungumzwa, nini kadhia yake. Jambo hili kama tunavyoona kwamba manabii, kila nabii anayekuja katika ulimwengu akihadharisha umma wake kulikuwa na uzito wa jambo lenyewe. Sasa hapa ambao kwamba kuna kundi moja hili namfuata, ninalomfuata lipo ambalo limekinai moja kwa moja na mapenzi, namfuata kwa kumpenda, lakini wako ambao wanamfuata lakini kwa kuhofia yale ambayo yanayowapata, wanamfuata kinafiki. Wako ambao wanamkanusha, wanakanusha, hawanamkanusha. Wapo ambao wanamkanusha lakini wanakimbia tu fitina yake, lakini wako ambao wanapambana naye, wanakabiliana naye. Kuna wale ambao kwamba wanamkanusha, lakini huyo bwana, huyo muongo bwana, huyo ni muongo jamani, muongo huyo, lakini yuko yule ambaye anapambana naye. Kwa hali itakuwa ni hali za namna kama hiyo watu watakavyokuwa. Na kama tumeelezea, kutokana na uzito wa jambo lenyewe, fitna yenyewe, manabii katika kila nabii waliotangulia alikuwa akitahadharisha juu ya nini? Ya fitna ya Masihi Dajjal. Tokea alitangulia Nuhu ametahadharisha nini? Umma wake na Masihi Dajjal, kutokana na uzito wake. Tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba huyu atamleta mwisho wa nini? Mwisho wa ulimwengu. Lakini kutokana na uzito wake kwamba waelewe kwamba watu hata waliokuwa si wakati wao bado waelewe kwamba kuna hatari hili, kuna hili janga, kuna huu mtihani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama Yeye akapambanua kwa upana zaidi kutokana na hatari yake. Kwa hiyo akaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana naye, akaelezea juu ya umbile lake, akaelezea mambo ambayo kwamba ya ajabu atakayoyafanya, na akawafahamisha wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hilo, lakini akawafahamisha vile vile kwamba atakuwepo hapa katika ulimwengu kwa muda gani, na akawafahamisha namna atakavyoishia na kuuawa. Yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kutokana na hili jambo lenyewe lilivyokuwa nini, lilivyokuwa ni zito. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutahadharisha hili na fitina zake, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dua maalum akiomba, lakini na akaamrisha kwamba dua hii tuiombe katika kila mwisho wa sala baada ya tashahud. Dua yenyewe tuiombe dua hii tukisema: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza mpaka baadhi ya wanazuoni wakaingiza katika wajibati sala hii dua. Kina Imamu Shaukani rahmatullahi alayhi wanaona kwamba ni katika wajibati. Sasa Imamu Shaukani katika nani mwisho wake ndio alimili kwenye fiki, kwenye eneo hili kwenye fiqh ya Hanabila, sasa akaigawanya vile vile katika nini, katika kuwa na nguzo, lakini kuwa na wajibu na kuna nini na kuna sunana. Sasa hii anasema kwamba miongoni mwa wajibati ni nini? Ni kuileta hii dua katika nini? Katika tashahud. Unapaswa kwamba katika kila tashahudi ilete hii dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr, ewe Allah, wewe mimi najikinga kwako na adhabu ya kaburi. Ewe Allah, mimi najikinga kwako na adhabu ya kaburi. Lakini si hivyo tu, wa min adhabi nar, na najikinga kwako na adhabu ya moto. Tuiwezi adhabu ya moto. Wa min fitnati almahya wal mamat, lakini vile vile fitna za uhai na ufu, zote fitna hizi najikinga kwako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min fitnati almasih dajjal, na vile vile najikinga kwako na fitna za Masihi Dajjal. Kwa kila siku unafanya nini? Unaiomba dua hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anaiomba na anatufundisha sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwamba Masihi Dajjal atakuja mwisho wa zama ambazo yeye hatakuwepo, lakini bado akiomba dua hii kwa sana, kutokana na uzito wa nini, uzito wa jambo lenyewe, na sisi tujifunze kutoka kwake sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati shar wa min fitnati al-masih ad-dajjal, kama ilivyokuja katika Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo anavyoelezea sahaba mtukufu Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, anasema kwamba siku moja alisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na watu, akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifia, halafu akazungumzia kuhusiana na Dajjal, akasema: inni la undhirukumuhu wama min nabiyyin illa waqad anzarahu qauma. Jamani, mimi nakutahadharisheni naye, Mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia na kutahadharisheni naye Masihi Dajjal, na eleweni kwamba hakuna mtume katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa aliwatahadharisha kuhusiana na Masihi Dajjal kaumu yake. Aliwahusia, aliwatahadharisha umma wake kuhusiana na Masihi Dajjal, kila umma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba Masihi Dajjal ndio fitna kubwa kabisa itakayowapitia waja, ndio fitna kubwa kabisa. Sayyidina Imran bin Hussein radhiyallahu anhu anasema kwamba samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma baina khalqi adam ila qiyami saa amru akbar min ad-dajjal. Hakuna tokea kuumbwa Adam mpaka kusimama kiyama, hakuna jambo ambalo ni kubwa zaidi kuliko Dajjal. Hakuna fitina ambayo ni kubwa zaidi kuliko Dajjal. Tuone kwamba kuna watu wanafika mahala hapa katika ulimwengu, mtu anaguswa guswa tu, kuteswa, mwingine anafanya nini? Anaacha na dini yenyewe kabisa, anaitupilia mbali. Mwingine anafanywa hayo yote hayo. Kuna ukija ukiangalia kwamba kuna watu wamefanywa fitina nyingine za ajabu mno katika huu ulimwengu kuhusiana na dini yao na imani zao. Kuna watu wametupwa katika majangwa, kuna watu wametupiwa mbwa wakali, kuna watu wametupiwa wanyama wengine wakali, kuna watu wamekatwa katwa viungo, kuna watu kila wanafanywa kila aina. Kama lao utaziona baadhi ya picha nazuia katika nani zama hizi tulizokuwa nazo, picha baadhi ya Wapalestina wanaofanywa na Mayahudi, utaona ajabu, moyo utakusisimka, moyo utafanya nini? Utakusisimka namna unavyowaona yanayofanywa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hayo yote hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasimulia kwamba kuna watu huku nyuma ilikuwa inafikia mahala wanapitishiwa msumeno katikati ya kichwa chake, anagawanywa sehemu mbili, na hilo halimzuii na nini na dini yake. Au mwingine anavuliwa ngozi akiwa hai, na hilo halimzuii na nini na dini yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na fitna zote hizo anasema kwamba fitna ya Dajjal ni kubwa zaidi kuliko fitna zote hizo. Tuangalie uzito wenyewe, tuangalie uzito wenyewe. Kwa kweli ni wa kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala asitukutanishe na fitina hii. Si fitina ambayo mtu anaweza akasubutu kusema yeye anaweza akavumilia. Muda ambao Dajjali atatokezea, Dajjali atatokezea lini? Kuna baadhi ya hadithi zinaashiria kwamba Dajjali tayari yupo tokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pengine kabla ya hapo ziko hadithi zinazoashiria hizo, lakini kama alivyofanya tahqiqi Al-Hafidh Ibn Hajar anasema si sarihi, na anaona Ibn Hajar kwamba Masihi Dajjal atazaliwa, bado hajafanya nini, hajakuwepo, lakini atatoka katika nini, katika zama zitakazofika, na hilo litakuwa ni katika zama za mwisho kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyosimulia Abu Huraira na ipo katika Sahihi Muslim, amesema kwamba Anna almuslimin yaghzuna madinata janib minha fi lbahr wa janiba minha fi lbar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Waislamu watapigana vita katika mji, nchi hiyo ilivyo, sehemu yake moja iko baharini na sehemu yake nyingine iko nchi kavu. Katika vita hivi asema fayaftahuha Allahu fayaghnam, Allah subhanahu wa ta'ala atawasababishia Waislamu washinde na wapate ngawira zilizopo katika nini, katika hilo eneo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabainama hum yaktasimuna alghanaim idh jaahum sarikh faqala inna dajjala kad kharaja. Wakiwa sasa wameshashinda kwenye vita vile, wamekusanya ngawira, wanagawanya sasa ngawira, unakuja sauti watu, mtu anaambia jamani, hey, inna dajjala kad kharaja, Dajjali tayari ameshatoka. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayatrukuna kulla shay wa yarjiun, wataacha kila kitu na warudi katika maeneo yao. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim. Na katika hadithi ya Sayyidina Hudhaifa bin Usaid radhiyallahu anhu inatilia mkazo kwamba kutoka kwa Dajjal ni katika miongoni mwa matukio makubwa kabisa ambayo yatakuwa yanaashiria kukaribia mno kisimama kiyama. Sayyidina Hudhaifa bin Usaid radhiyallahu anhu anasema kwamba ittala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alaina wa nahnu natadhakar, alitutokea Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tukiwa tunazungumza, tunabadilishana mazungumzo, maongezi. Faqal, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma tadhkurun, mnazungumzia nini nyinyi? Kitu gani mnachozungumza? Mnajadiliana kitu gani? Qalu nadhkuru saa, wakasema masahaba kwamba sisi tunazungumzia kuhusiana na kiyama. Tumekaa kitu tunazungumza kuhusiana na kiyama. Qal, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha lan taquma hatta tarau qablaha ashara ayat. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiyama nyinyi msijadili sasa hivi kutokea wakati huu, kwa sababu kiyama hakitotokea mpaka zitokee alama kubwa tatu, alama kubwa 10, ndio kiyama kifanyeni, kiyama kisimame. Mkiziona hizo sasa, baadaye ndio kutatokea nini? Kiyama. Fadhakara dukhan, akataja moshi mkubwa utakaotokezea, na akataja Dajjal, akataja daba, kuna mnyama atakuja kutokezea huko anazungumza. Akazungumzia tuluu shamsi min magharibiha, kutoka juu upande wa magharibi kwenda nini mashariki. Akazungumzia nuzul Isa ibn Maryam, kuteremka kwa Sayyidina Isa ibn Maryam. Akazungumzia Yajuj wa Majuj, akazungumzia vile vile kuhusiana na hawa Yajuj wa Majuj, lakini vile vile akazungumzia kuporomoka kwa ardhi katika maeneo matatu, poromoko mmoja katika mashariki na mporomoko mwingine katika magharibi na mporomoko mwingine katika eneo la jazira la Kiarabu. Alafu akasema na la mwisho katika hayo, naru takhruju min alyamani tatruddu nnasi ila mahsharihim, ni moto ambao utatoka kutoka nchi ya Yemen ambao utakuwa sasa unawasukuma watu kuwapelekea kwenye eneo la kufufuliwa kwao. Na wanasema eneo la mahshar ni eneo la nini? La Sham. Hadithi hii ameipokea Imam Muslim.
Kwa hiyo hizi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba haya ni katika matukio haya, ndio nini matukio kubwa makubwa, ashratu saa. Kuna ashratu saa sughra nyingi sana, lakini kuna ashratu saa ambazo kwamba na baadhi huzeka kwamba ni zakati na kata, alafu ndio kuna hizo nini kubwa. Hizo kubwa ndizo hizi moshi mkubwa utakaotokezea, lakini Dajjal, lakini vile vile mnyama huyu atakayezungumza, lakini kutoka shamsi jua mashariki kwenda magharibi, kuteremka kwa Nabiullah Isa, kutokea hiyo ni miporomoko ya ardhi katika mikubwa katika maeneo hayo makuu matatu, lakini na huu moto utakaokuwa unafanya nini, unaotoka katika nchi ya nini ya Yemen, au katika baadhi ya riwaya katika Aden, utakapotokea nini Aden. Na wanazuoni wametofautiana katika kuzipangilia hizi kwamba je, zitakuja katika muundo huu uliotajwa, utaratibu huu, lakini kauli ambayo kwamba ni sahihi hazitokuwa katika mpangilio huu uliotajwa. Huyu ametaja tukuelezea matukio aliyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini suala hili la kutokea Dajjali ni suala la mwanzo kabisa katika matukio haya makubwa, kama ambavyo anasema Imamu Qurtubi na wengineo, anasema kwamba fa inna awwal alayat dhuhuri dajjal, mwanzo kabisa wa alama hizo kubwa ni kutokea kwa nani? Ni kutokea kwa Dajjal. Dajjali atatokezea wapi? Dajjal atatokezea wapi? Ama eneo ambalo atakalotokezea Dajjal limekuja katika hadithi kwamba atatokea upande wa mashariki katika eneo la nini? Khurasani, eneo la Khurasani. Khurasani iko katika leo hii mipaka inaitwa nini? Iran. Anasema Sayyidina Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dajjal yakhruju min ardi bil mashriq, Dajjal atatokea katika nchi upande wa mashariki, yuqalu laha Khurasan, kwenye nchi ambayo inaitwa Khurasan. Hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi. Na katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakhruju dajjal min yahudiya Asbahan, atatokea Dajjali katika eneo hili la Yahudia katika nchi ya Asbahan ambayo iko nini Khurasan. Maahu 70,000 min alyahud, akiwa na Mayahudi 70,000, Mayahudi 70,000. Hadithi amepokea Imamu Ahmad. Na Yahudia ni katika vitongoji vya nini vya Asbahan ambayo ni iko ni Khurasan. Sasa hivi iko nini? Iko Iran. Na iliitwa Yahudia kwa sababu ilikuwa eneo hili wanaokaa wakazi wake ni Mayahudi, basi walikuwa wanakaa Mayahudi. Na zama ambazo walikuja wakakaa Waislamu kwenye eneo hilo, basi Mayahudi wakajitenga, wakawa na kieneo chao, hakuweza kuchanganyika na nini, kuchanganyika na Waislamu. Haya ni baadhi ya yale ambayo tunayagusia kwa siku ya leo kuhusiana na Dajjal. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tuweze kuja kuzungumzia mengine katika siku ya kesho biidhnillahi taala. Tutakuja kutaja baadhi ya sifa zake kwa ufupi, alafu tuingie kwenye fitna pamoja na yale mambo ambayo yatatusaidia kujikinga na Dajjal. Tumwombe Allah atukinge na shari tunazozifahamu na tusizozifahamu.